Ibada ya siku ya leo, jisikie uko nyumbani kwa Bwana, kaa tayari kupokea lile ambalo Mungu ataenda kuliachilia katika maisha yako. Nini ambacho nataka nizungumze kwa dakika chache hizi? Nataka tu nikwambie ya kwamba utasaidiwa na Bwana. Haleluya. Nina maana gani kusema ya kwamba utasaidiwa na Bwana? Ina maana ya kwamba inawezekana ukawa unapita katika mapito mbalimbali ambayo wakati mwingine inafika unakata tamaa. Unasema sasa hivi itakuwaje? Unakata tamaa kwa sababu ya yale mapito unayopita. Lakini nataka nikwambie mchana huu wa leo ya kwamba Bwana atakusaidia. Bwana ataenda kufanya kitu. Mungu hataenda kunyamaza, ataenda kufanya jambo katika maisha yako. Niseme jambo moja ya kwamba haijalishi umepita wakati gani ni mgumu, haijalishi kuna mahali umepita ukasema ugumu huu ambao ninapita hivi itakuwaje? Nataka nikwambie ya kwamba msaada wa Bwana bado uko juu yako. Kuna mahali ulipita ukajiona umevunjwa moyo, umekatishwa tamaa, lakini nataka nikwambie mchana huu wa leo ya kwamba msaada wa Mungu upo ili kuweza kukusaidia. Nini ambacho nataka niseme? Bwana anakusaidia kwa sababu gani akusaidie? Sababu kubwa ambayo Bwana anaenda kukusaidia ni kwa sababu Mungu anataka atimize makusudi yake ndani ya maisha yako. Usizani anakusaidia tu namna hiyo, anakusaidia tu. Anakusaidia kwa sababu ndani yako kuna kusudi la Mungu. Kwa maana hiyo anakusaidia ili kusudi lake liweze kutimia ndani yako. Usivunjike moyo, usikate tamaa, bado msaada wa Mungu uko juu yako. Haleluya. Ninaongea na mtu hapa ya kwamba unahitaji msaada. Nasema ninahitaji pia msaada.
Amen.
Ili uweze kupiga hatua ya pili, lazima msaada unauhitaji. Hakuna Mkristo ambaye amefanyika Mkristo kama anasema ameridhika na Ukristo alionao. Maana katika kila hatua ya Ukristo unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana leo niko hapa, nataka tu nikukumbushe ya kwamba unahitaji, ninahitaji msaada wa Mungu. Katika mapito yangu yote, msaada wa Mungu ninauhitaji.
Amen.
Na ndio maana Zaburi inasema, Daudi katika Zaburi ya 41 ule mstari wa kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Kwa hiyo Daudi anajua ya kwamba wakati wa mateso ndipo Bwana anahitaji akusaidie. Unahitaji msaada wa kimungu.
Amen.
Daudi anarudi kwenye Zaburi ile ya 121 mstari ule wa kwanza hadi wa 8. Ukisoma hapo anasema atainua macho yake atazame nini? Milima. Msaada wake unatoka wapi? Anasema msaada wake unatoka kwa Mungu peke yake. Na ndio maana ninakuja kwako kukutia moyo, kukuambia ya kwamba bado unahitaji msaada wa kimungu. Kama Daudi alisimama akatoa, akalia, akasema anahitaji msaada wa Mungu, mimi ni nani mbele za Mungu nisitake msaada wake? Unahitaji msaada wa Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, Bwana Ramani yake. Bwana amekuweka kwenye ramani yake ili aweze kukupa msaada kwa wale wabaya wote ambao wako kinyume na wewe.
Amen.
Maana msaada hawezi ukaja msaada kama hakuna jambo ambalo linahitaji msaada. Wewe ukiona uhitaji msaada, wewe mwenzetu ni wa tofauti. Maana katika hatua za kwenda mbinguni kila mmoja anahitaji msaada. Nasema jambo moja, Mungu amekuweka kwenye ramani yake na Bwana anaenda kukupa msaada kinyume na hao wabaya.
Amen.
Nataka nisome habari ambazo tumeshazisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 11, Wafalme wa Pili sura ile ya 11, mmoja atusomee mstari wa 10 hadi ule wa 16. Ni habari ambayo nadhani tunaifahamu, nishaisoma mara nyingi,